E bwana, kwenye mambo ya mitandao ya kijamii always hakujawahi kupoa kwa asilimia yoyote ile, hata sekunde moja. So kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen na hichi moja kati ya kitu ambacho kimeweza ku happen na kimekuwa kiko kina attention kubwa sana, na hii ni baada tu ya ugomvi mkubwa ambao unazidi kuendelea na majibizano makubwa zaidi yanayozidi kuendelea baina ya majiant ambao wamekuwepo wako vizuri sana katika upande wa music, lakini pia katika mziki haswa wa Bongo Flava na industry kiujumla ya music, wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wako na fan base ambayo ni kubwa sana, lakini pia wamekuwa na watu ambao wana nia kubwa sana na wao kutaka kusikiliza mziki wao kindakindaki, nikiwazungumzia mashabiki wenyewe. Hawa watu bwana ni Diamond Platnumz, Harmonize, lakini pia Mange Kimambi ambaye amekuwa ni mhabarishaji naye anahusika sana katika hili swala ambalo limekuwa likihappen, na hii imetokea tu na ni baada ya show ambayo imeweza kufanyika pale viwanja vya Posta ikihusiana na Bites Vibes Awards ambayo hapo stejini basi Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia sana issue kuhusiana na Harmonize kwamba yeye ndo ambaye ameweza kumtoa na vitu kama hivyo, lakini pia akizungumzia miaka 15 ya kuweza kumtoa Harmonize, lakini pia kupata pia wajukuu, akimaanisha kwamba kwa upande wa Konde Gang basi kuna mtu ambaye anaitwa Ibra, lakini kwa upande wa Next Level Music kuna mtu ambaye anaitwa Marco Voice, ambao hao ni wajukuu zake yeye, kwa sababu yeye ndo ambaye amemtoa Rayvanny, amemtoa na Diamond Platnumz, amemtoa na Harmonize. So hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuvizungumza, lakini vimekuwa vina mapokeo mabaya sana, haswa kwa Harmonize kwa sababu hajapendezwa. Ameona kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimtaja sana hasa kwenye shows kama anataka kutia huruma hivi. Ni show nyingi ambazo Diamond Platnumz alikuwa akisimama, basi obviously lazima atamtaja Harmonize kwa namna moja au nyingine. So Harmonize akaweza kukasirishwa na kitu kama hichi na kuweza kufunguka mazito sana. So wakati hili sakata likiwa linazidi kuvuma na kuendelea kwa namna moja au nyingine, ndipo ambapo Mange Kimambi bwana akaweza kuibuka na kuweza kumwaga mazito zaidi na kuwasha moto ambao of course kuuzima basi ni unahitajika utumie mchanga kwa namna moja au nyingine. So hichi ni kitu ambacho Mange Kimambi amekuja kukiibua ambacho kimekuwa kikifanyika nje ya pazia kabisa ambao watu wengi wamekuwa hawajui, lakini pia na Harmonize alionekana kwamba kuna kuelekea anaweza kakisema, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wame experience life ambalo ameishi na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia ambavyo amekuwa akivijua, na Mange Kimambi bwana ndiye ambaye ameweza kuvisaidia kuweza kuvibwaga, kwa sababu yule ni mtu ambaye huwa anatoa vitu ambavyo viko ndani kabisa na kuweza kuviweka nje public na watu waweze kujua kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, hii kitu bwana imeweza kulaiza up attention kubwa sana, na ni baada tu ya Mange Kimambi naye kuweza kuingilia ili sakata na kutaka kuweza kutoa maneno, kwa sababu Mange Kimambi ameweza kupitia block season hapa ambayo imemfanya akapoteza baadhi ya mashabiki, lakini pia na attention fulani ikaweza kupotea. Lakini kwa kwenye kesi kama hizi ambazo zinakuwa zinaibuka, basi naye anakuwa anaibuka ili kuweza kutafuta upepo ule wa kujirudisha katika namna ambayo alikuwepo mara ya kwanza, ili azidi kutrend na azidi kutengeneza maokoto makubwa sana, haswa kupitia app yake ya Mange Kimambi app ambayo imeendelea kumtengenezea pesa nyingi sana. So obvious bwana ameendelea kutengeneza mazingira ya kutaka kupata fan base wengi zaidi. So pindi ambapo aliona magiant kama hawa wakiwa wanashautiana, wakiwa wanawekeana maneno katika social media platform, haswa kipande cha Instagram, eneo la Insta story, basi akaona okay, it's okay, sio kitu kibaya zaidi. Akaamua na yeye awe anafanya kitu pale ili aweze kuyabwaga mazito ambayo ameweza kufanyika na Diamond Platnumz, kwa sababu huu ni moja kati ya muhimili mkubwa sana haswa kwenye industry. So kuna vitu vingi ambavyo ameviweka wazi kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu ambavyo vimekuwa vikifanyika behind the scene ambavyo watu wengi sana wamekuwa hawavijui, lakini wanahitajika kuweza kuvijua ili waweze kuona ule uhalisia ambao unakuwa unafanyika. Na moja kati ya kitu ambacho Kimeweza kuwa kikifanyika sana na kimekuwa kikileta mgogoro mkubwa sana. Basi ni Diamond Platnumz kuto kuishi sana kuweza kuperform stage moja na Harmonize, lakini pia kuwaambia mapromota wengi sana kwamba pindi ambapo anakuwa anahitaji kupandisha kwenye stage, basi obvious ahitaji kuweza kumuona Harmonize katika hiyo show. So kunakuwa kuna jealousy zile za chini chini ambazo zinakuwa zinafanyika, ambazo of course kwa Diamond, mtu kama Diamond Platnumz ili aendelee kuwa mkubwa zaidi inahitajika atumie formula kama ambazo anakuwa anazitumia watu kutoka Nigeria, wanavyotumia wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, lakini pia wanakuja wanafanya watu kama akina Asake, watu kama akina Rema, watu akina Tems waendelee kufanya vizuri. So skills ambayo anaitumia kama hiyo kwamba ya kuweza kujifanya yeye ndo aendelee kuonekana mkubwa kwa namna moja au nyingine. So hichi ni kitu ambacho hata Harmonize pia aliweza kukizungumzia kwa namna moja au nyingine kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka kuonekana yeye mkubwa sana, japokuwa ni mkubwa pia, lakini amekuwa akinyima deals za kwamba asiweze kuperform pamoja na Harmonize kwenye stage, na hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kutokea mara kadhaa kadhaa ambazo Harmonize anakuwa anaziona kabisa direct. So Mange Kimambi akaamua kuweza kusanua umma kwamba kuna figisu ambazo zinafanyika chini kwa chini ili Harmonize pia naye asiweze kupata platform ambayo inakuwa ni nzuri sana kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeenda kumfanya pia hata Diamond Platnumz naye kuonyesha mapokezi yake jinsi yalivyo, kwa sababu imeonekana kama anashambuliwa sana, hasa na pande mbili tofauti ambazo zimekuwa zikimwandarate kwa namna moja au nyingine, lakini yeye amejaribu kutafuta namna ya kuweza kutafuta kama huruma hivi, kama ambavyo Harmonize amekuwa akizungumza kwamba kuna huruma fulani ambazo anakuwa anazitafuta kwa mashabiki kutokana na kwamba show yenyewe of course haikufanikiwa kujaza watu wengi kwa kiwango kile kulingana na power ambayo alikuwa nayo, na Harmonize akaweza kumchana kwamba power ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza kipindi yuko na Zari the Boss Lady ilikuwa ni power ambayo ni kubwa sana, extraordinary power kulinganisha na power ambayo yuko nayo sasa hivi alivyokuwa yeye mwenyewe na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye bado anajitafuta kuzidi kukua zaidi, tofauti na Zari the Boss Lady ambaye alikuwa tayari ana mihimili yake somewhere ambayo inaendelea kumsababishia pia aendelee kuwa mkubwa zaidi Diamond Platnumz. So kwa kipindi kile alikuwa na uwezo wa kujaza full house na ikaonekana kwamba kweli Diamond Platnumz yuko na ushawishi mkubwa sana wa watu, kumbe alikuwa na support ambayo ilikuwepo inatokeza pale katikati. So Diamond Platnumz bwana amefind out namna ya kuweza kutafuta kuweza kulisolve hili swala kwa kuweza kujiweka mtu ambaye anakuwa ni wa chini, alihitaji kujibizana sana ili kuhakikisha kwamba yule ambaye anamjibiza basi aweze kuonekana yeye ndo mkubwa kuliko yeye, na Harmonize amezidi kuonekana kama vile analiendelea kulisolve ili tatizo kwamba wewe ni mkubwa ambaye umefanikiwa kunitoa, lakini acha tu kuweza kuniongelea sana kwenye show zako, kwa sababu unazidi kunifanya niendelee kujisikia vibaya kwa namna moja au nyingine. So hata kwa Mange Kimambi pia amezidi kupigilia misumari katika maeneo kama hayo kwamba hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvilose kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.